Natambua miji yetu mingi mikubwa inakabiliwa na uhaba wa maji unaopelekea mgao wa maji na upungufu wa umeme. Hali hii imetokana na mambo mawili makubwa. Moja ni ubishi na ukaidi wa wanadamu, lakini pili ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ubishi na ukaidi ni kuwa bado kuna wananchi wengi wameendelea kuvamia vyanzo vya maji kwa kuchepusha maji kwa ajili ya matumizi mengine, kilimo na matumizi mengine. Lakini pia bado kuna watu wanalima karibu na vyanzo vya maji. Haya yote mawili yanapelekea vyanzo vya maji kupungua. Yanapungua na hayaendi kule yanakotakiwa yaende. Na kwa maana hiyo, mtiririko katika maeneo ambayo maji yanachukuliwa, yanasafishwa na kupelekwa kwa matumizi ya watu yakiwa maji safi na salama unapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, jiji la Dar es Salaam linatumia mto Ruvu, Ruvu Juu na Ruvu Chini. Kima cha maji kinachochukuliwa kwa kawaida kwa siku katika mto wa Ruvu Chini kimepungua kwa nusu nzima, na kufanya ule mchakato wa kupeleka maji kwa wananchi na wenyewe kupungua kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana Dar es Salaam kumekuwa na mgao mkubwa wa maji. Tulipoendesha mchaka mchaka kuangalia kwa nini, hebu tukatizame kwenye mto kule, tumekuta watu wamejenga blocks na kuchepusha maji, yamekwenda kwenye kilimo na matumizi mengine. Tumekuta magogo na madude gani yamewekwa kuzuia maji yasende kwenye mto. Hii kuna maana mbili. Moja, kutumika maji kwa kilimo, lakini la pili ni uhujumu wa makusudi, kuzuia maji kwenda kutengenezwa na kufanywa kuwa maji safi na kwenda kwa wananchi. Baada ya kuendesha operation jana na leo nadhani wanaendelea pamoja na zoezi la kutoa michanga kwenye ule mto. Tunategemea kima kikubwa cha maji kitakwenda yachakatwe yawe maji safi na Dar es Salaam iendelee kupata maji.